Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Wakati timu ambazo zinajiandaa na michuano ya kimataifa zikitokea katika taifa la Tanzania, Yanga Sports Club lakini pia na Simba Sports Club zinaendelea kufanya usajili wa wachezaji mbalimbali ambao wanakwenda kusaidia timu hizo katika michuano ya kimataifa ambayo itaanza mapema. Basi moja kwa moja naweza nikasema asilimia kubwa timu ya Yanga wamekamilisha usajili wake. Yanga kwa asilimia kubwa wamekamilisha usajili wake, na sasa naweza nikasema kwamba baada ya mambo yao kwenda vizuri, basi Yanga Sports Club kikosi chao itakuwa kama ifuatavyo. Tunafahamu kwamba Yanga msimu huu ni timu ambayo imefanya vizuri kabisa. Sasa kuelekea katika michuano ya kimataifa, Yanga Sports Club watakwenda na kikosi ambacho kinatabiriwa kama ifuatavyo. Moja kwa moja nitaomba nikutajie kikosi cha kwanza, na hiki kikitajwa kwamba ndiyo kikosi cha kwanza cha Yanga kuelekea michuano ya kimataifa, yani msimu ujao, kwamba kitakuwa hivi au kitakuwa vile. Basi moja kwa moja nitaomba nikutajie kikosi cha kwanza kinachotajwa hadi sasa kwamba hiki ndio kitakuwa kikosi cha kwanza cha timu ya Yanga. Tunafahamu kwamba Yanga wamefanya usajili mkubwa, wametambulisha wachezaji ambao ni wazuri na wachezaji hao watawasaidia katika michuano ya kimataifa. Tukiwa tunazungumzia kikosi cha kwanza cha Yanga kwamba kitakaa vipi, basi moja kwa moja naweza nikakwambia kwamba kikosi cha Yanga cha kwanza kinachotabiriwa kwa asilimia kubwa kwamba kitakaa vipi, basi moja kwa moja mimi nitaomba niseme kitakuwa kama ifuatavyo. Namba 1 Didi Diarra Djigui mwenye uraia wa Mali. Hicho ndio kikosi cha kwanza kitakavyokuwa. Namba 2 Djuma Shaban raia wa DR Congo. Namba 3 anaitwa Joyce Lomalisa Mutambala kutokea DR Congo ambaye amejiunga naye Yanga. Namba 4 Yannick Bangala Litombo kutokea DR Congo. Na namba 5 Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea Tanzania. Namba 6 Khalid Aucho anatokea Uganda. Namba 7, sasa hapa kutakuwa kuna mabadiliko. Namba 7 atacheza Steven Aziz Ki. Steven Aziz Ki atacheza kama namba 7. Namba 8 atacheza mchezaji mpya nadhani tunamfahamu, Gael Bigirimana atacheza kama namba 8. Gael Bigirimana anacheza kama namba 8. Namba 9 Fiston Kalala Mayele. Namba 10 atacheza Steven Aziz Ki na namba 11 atacheza Bernard Morrison. Hicho ndio kikosi cha kwanza cha Yanga katika michuano ya kimataifa. Namba 1 Didi Diarra Djigui, namba 2 Djuma Shaban, namba 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala, namba 4 Yannick Bangala, namba 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, namba 6 ni Khalid Aucho, namba 7 ni Steven Aziz Ki, namba 8 ni Gael Bigirimana, namba 9 Fiston Kalala Mayele, namba 10 Faisal Salum na namba 11 atacheza Bernard Morrison. Yes, Faisal atacheza kama namba 10, alafu Aziz Ki atacheza kama namba 7 kwa sababu kuna muda anacheza kama winga. Alafu Gael Bigirimana atacheza namba 6 au anaweza akacheza namba 8. Khalid Aucho anaweza akabadilishana na Gael, mmoja akacheza namba 6, mwingine akacheza namba 8. Hicho ndio kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club kuelekea michuano ya kimataifa msimu ujao wa 2022 2023, na kitakuwa chini ya kocha Nasreddine Nabi. Je, kikosi hiki unahisi Yanga Sports Club kitaenda kupata matokeo yapi? Share kwenye upande wa comment, mimi ni comment section. See you next time. Bye bye.